Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, mi naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County Mr. Speaker, na 2027 wana Siaya County wamesema ya kwamba niende nichukue kiti ya senator, na hiyo nimechukua asubuhi, manake hata Oburu saa hii mwili yake sio mzuri Mr. Speaker. So Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada. Nataka kuenda, unajua mi sina mtu atacompete na mimi. Ikifika huko 2027 nitapata amechoka zaidi. So Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada. Na mada yangu is very clear ya kwamba ni jinsi gani tunaweza shikilia ekonomi yetu ya Kenya ikuwe mzuri Mr. Speaker. Ya kwanza tunataka good leadership. Mtu anajua, mtu amesomea economic things. Tunataka mtu kama huyo. Ya pili, tunataka change. Tubadilishe maviongozi wetu wabaya waende nyumbani. Ya tatu, hatuwezi improve mambo ya economy kama kila mtu ako Nairobi Mr. Speaker. Lazima watu wengine waende nyumbani walime. Mr. Speaker. Kuna kulima mboga nyumbani, kuna kulima njugu nyumbani, lakini unapata kila mtu ako Nairobi. So mi siwezi enda nyumbani bado, lakini kuna watu wengi hapa wanafaa kuenda nyumbani. Kuna watu wengi hapa naona wanafaa kuenda nyumbani. Hawa wanakula kula mandazi hawa. So ekonomi yetu ya Kenya inataka watu wamesomea mambo ya economic, na hao watu ni watu wamebeba mtu kama Prof Wajackoyah, very smart guy, sahii amegraduate degree ya 16 na hata Sudi hana moja. So mi nataka hivi 2027 Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema. Hapa kuna kubageni, asubuhi na mapema. Na Mr. Speaker, tena tukiongea mambo ya economy, hauwezi dharau Mkikuyu Mr. Speaker ukiwa kwa hii ground. Then mwanabunge anasema eti Wakikuyu kama tunataka mambo ya economy ikuwe mzuri, Wakikuyu kwanza to deal nao. Tunataka kudeal nao aje? Wewe unaweza deal na Mkikuyu kwa mambo ya economy? Saa hii toka hapa uende Tao, utapanda forward pale. Forward ni ya Mkikuyu. Ukitoka hapa uende kwako pale, nyumba ni ya Mkikuyu, na hata umlipi unamsumbua kwa rent. Then unakuja hapa unasema shida ni Mkikuyu. My friend, shida sio Mkikuyu.
Order, member.
Yes.
Are you ready to take the point of information?
Bring it.
Member, naomba ni kuinform kwamba ukizungumzia forward pale, hata sisi na kijana yetu, kijana ya Ruto, tumepanga forward hapo 56.
Eh. Mr. Speaker, ningejua hiyo ndio form, ni information anataka kuinform singekubali. Mr. Speaker, hao Wakikuyu lazima tuwape respect. Kwa sababu ukienda kwa hizi nini mambo ya kuuza makabeji au ni watu. Tuna kila kitu hapa Nairobi ni yao. So lazima tuangalie venye tunaheshimu hao watu. Watu wa Mount Kenya, mimi nawaheshimu sana. Though kuna wale wamekula samaki akili yao imeruka. So sisi tunaomba msamaha kwa niaba yao. Kuna watu waonangi mbele. Usichukie Mkikuyu juu mtu fulani anamchukia. Kuwa na mind yako peke yako. Kuwa na line yako. Au ni watu wangwana. Kikuyu hana ukabila. Hana ukabila. Speaker, hao ni watu wazuri. Hao ni watu wazuri. Kwa nini Mr. Speaker sitaki ni interaction? Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hawana ukabila? Saa hii plot yenye naishi, plot ni ya Mkikuyu. Caretaker ni mimi. Na mimi ni Mjaluo. Mimi ni Mjaluo. So tuache kudharau hao watu. Tuache kudharau hao watu. Nyinyi mnapiga mdomo hapa na nyinyi ndio mnawekwa caretaker hapa. Na kitu ingine, hao watu lazima tuheshimu. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka kuambia Gloria Orwoba alikuwa nominated senator Mr. Speaker, na huyu mama naona akipeleka mdomo sana, akiongea sana.
Anasema eti pale parliament kuna mambo ya sexual harassment. Kwanza huyo mama ukimwangalia yeye ni vajo, Mr. Speaker, yeye ni vajo. Yes, sio vajo. So tutaki watu kama hawa. Ukishashindwa na kazi, enda nyumbani mbio haraka haraka. Wacha watu wanachapa kazi wakae kwa hiyo Senate. Watu kama Karen Nyamu, mchapa kazi, mama mzuri sana. Mama ukimwambia shida yako atakunini. Usiwahi piga mtu kama hujawahi interact na huyo mtu. Usiwahi, naambia for free. Usiwahi piga mtu kama hujawahi interact na huyo mtu. Wakina Karen Nyamu wanachapa kazi. Then huyu Gloria Orwoba anataka kuharibia jina. Sisi tunaangalia uchapa kazi ya mtu, hatuangalii address yako kati yako na wakina Karen Nyamu. So sisi tunasema hapo Senate kazi inachapwa mzuri sana na kina Karen Nyamu. Mama anajua shida ni nini. Mama anaweza empower my youth. So wewe unaleta matako yako hapa ya sexual harassment na hata huna bwana na watoto nao uko nao 10. Watoto wametoka wapi 10? So huyu mama wache kutupima. So sisi tunataka change nchi yetu ya Kenya na tunataka new leadership. Rigathi Gachagua sasa huyo kijana amekufa. Rigathi Gachagua anataka kusimamia kila kitu. Wakati huyo kijana alikuwa ameomba Rigathi Gachagua appointment ya kumuona, Rigathi Gachagua hakuwahi saidia huyo kijana. Anaitwa KK mwenyewe, comedian. Sasa amekufa. Angalia, angalia kwa venye inakaa, Mr. Speaker. Unajua unaweza kuwa famous lakini background ni mbaya. So ama politicians wanapenda tu maiti. Na hii nataka tu kuambia for free. Hao watu wanapenda maiti. Na sisi hiyo ndio tutaki. Tunataka empowerment kwa youth, empowerment kwa wamama, empowerment kwa wazee wamekataa kwenda nyumbani. At least wakienda nyumbani wakuwe na kitu kwa mfuko. Sio hata mtu kama Ruto sasa anafaa kukua nyumbani. Eti huyu bado anatafuta kazi.